Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo. Tuko hapa na Baba Levo ameweza bwana kuzungumza. Tunafahamu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Zuchu. So Baba Levo bwana ameweza hapa kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya Diamond na Zuchu, ambako amedai kwamba walikuwa kweli na ugomvi lakini wamerudiana. Walikuwa kweli na ugomvi lakini wamerudiana. Baba Levo anasema hivi.
Walikuwa na magomvi, hiyo ni kweli, walikuwa na magomvi, ugomvi ulikuwa ni mkali. Kama familia tumeingia katika. Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa na magomvi, hiyo ni kweli, walikuwa na magomvi, ugomvi ulikuwa ni mkali. Kama familia tumeingia katikati na tumepima kuona faida na hasara za Diamond kuachana na Zuchu. Kama familia tumepima na mimi nikamwambia Diamond Platnumz, wewe ni baba yangu, Zuchu ni mama yangu mlezi. Kama itatokea umeachana na Zuchu, mimi naondoka na Zuchu. Namfuata mama. Namfuata mama kwa sababu siwezi kumwacha mama aende mwenyewe peke yake. Namfuata mama yangu, ningemwacha Diamond aendelee na hao virandage humu mjini, tuone watamfikisha wapi. Ningeenda na mama. Kwa Diamond hiyo kauli ilimkaa kwenye kolomeo, akaona siwezi kuachana na Zuchu, na tumekaa kama familia. Diamond Platnumz kuna sehemu alizokosea, ameongea na mke wake, na Zuchu pia kuna mahala alimkosea Diamond Platnumz, na yeye tumemwambia omba radhi, omba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya kwa mmeo vikamkwaza. Omba radhi ili mambo yaishe. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na nyie, huko kinachoendelea ni mabusu tu, mwa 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 mwa, mambo ni mazuri Diamond na Zuchu, na Mungu awajalie mwakani kweli kama tulivyo plan waweze kufunga ndoa.
Hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo Fundi Majumba ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na Zuchu kurudiana na Simba Ramasimba. Na hapa komenti za watu ni nyingi, yakasema kwamba akifunga ndoa mwakani natoa uchi bure kwa kila mtu jamani. Kwamba isevuni komenti yangu. Huyu akaja akasema kwamba uchi wenyewe unao kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba nani anataka kuambukizwa UTI? Kwa sababu kwamba hivyo unanijua au unaropoka tu. Kwa sababu kwamba uchi wako ulishapona majipu au unataka kutuambukiza bure. Yakasema pia kwamba kwani lazima awe na Zuchu jamani? Simba anataka mtu mwenye makalio makubwa na sio zile chapati za Zuchu. Kwa sababu kwamba sasa kama unajua hivyo mbona ako naye? Au yeye ni mjinga kiasi gani anakaa na mtu ambaye sio type yake? Si makalio yamejaa duniani? Si awachukue hao basi. Kwa sababu kwamba nyie ndo mnatufanya tukafanya surgery. Kwa sababu kwamba Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Zuchu ndo analazimisha mapenzi na Diamond Platnumz hamtaki, wala Bisandra hamtaki. Timu yake hawasikilizi interview za Bisandra mpaka Kamwani Foro na Kopa. Zuchu anapitia wapi? Kwa sababu kwamba kwani wenye makalio makubwa si wamejaa, mbona bado kamweka ndani? Na akili zao ziko makalioni. Yakasema pia kwamba kwa hivyo unataka kuniambia Diamond anataka kumuoa nani? Kwa sababu kwamba team Praying Mantis anasema sasa na makasiriko ya makalio yapo ya plastiki. Yaani wanamuona Simba kama Mungu, ndio maana kila siku they still keeping on tab. Anasema kwamba on him to go back to their boss. Anasema kwamba na amewachwa siaendelee, mbona anakwama na yeye pia. By the way, huyu sijui ameandika madudu gani, lakini ni kama anawa crush na kudai kwamba watu ambao wanamfuatilia sana Zuchu na kumsema vibaya ni wale timu Zari. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu asiondoke na mama yake jamani. Akasema pia kwamba nani kama mama. Kwa sababu kwamba ifike pahala jamani wasoma comment tulipwe. Kwa sababu kwamba kuanzia lini watu wa Kigoma wakawa na akili za kuzaliwa? Kwa sababu kwamba sio kuzaliwa ni Baiza wameandika kuzaliwa. Sasa huyu anasema sio kuzaliwa ni kuzaliwa.
Sasa kwamba huo ni umama kuja kujibizana na mtoto wa 2000. Kwa sababu kwamba kwani ni lazima jamani akae na Diamond. Anasema kwamba muache kiki yenye haina maana. Huyu akaja akasema pia kwamba we shida yako iko wapi? Keep your mouth. Akasema pia kwamba tima kasiriko hawa bwana watakuja kupata asazi juu ya Zuchu. Kwa sababu kwamba tell her na vile ni maid wa Waarabu huko yupo na machungu ya umaskini na Zuchu hamjui, yeye ndo kila muda anamfuatilia. Yakasema pia kwamba hivi swala la wapenzi kugombana na kutishiana kuachana ni jambo la ajabu? Mbona ni mambo yanayotokea kila siku mitaani, na ikiwa hata huku mitaani ni jambo la kawaida, nini kinatufanya tuone kuwa ni kiki swala la kama hilo likitokea kwa Diamond na Zuchu? Pale walipo mademu kibao pale walipo mademu kibao wangependa angalau anasema kutoka tuna Diamond kimapenzi hata mara moja. Anasema kwamba lakini haiwezekani. Anasema kwamba na wanaume wangependa watoke na Zuchu hata mara moja, lakini ndo hivyo haiwezekani. Sasa watu kama hao kugombana na kutaka kuachana, unadhani ni jambo la ajabu? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba sina shida, ukweli tunao. Diamond ni bosi wa Zuchu na Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond. Sikiliza interview ya Bisandra, anasema mtapitia wapi kuolewa? Diamond mwenyewe hamtaki na mama kwamba hamtaki na mama kwamba Diamond mwenyewe hamtaki na mama mkwe. Huyu akaja akasema kwamba kwanza soma my profile, wewe ndo mfanyakazi wa ndani, halafu nyinyi ndio mnamuoa. Anasema kwamba tafuteni interview ya Bisandra, anasema mtapitia wapi? Aibu ni vichekesho nyie. Yakasema pia kwamba wewe kuandika gazeti lote hilo la Taifa Leo halina mwelekeo. Anasema ungesevu hiyo data, ujinga mtupu. Anasema gazeti refu lakini halisomeki. Yakasema kwamba uko mko na maturation yenye haipo. Hata kwa Tanasha kulikuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo Baba Levo tunamjua. Anasema kwamba akiongea hivyo inakuaga hamna lolote kabisa. Yeye ndio mama Dangote. Diamond Platnumz ni Diamond na hajawahi bembeleza mwanamke. Mtangoja sana. Yakasema pia kwamba hili jamaa bwana mimi nalikubali sana, limenyoka. Yakaja akasema pia kwamba Baba Levo nampenda, akimpenda mtu hana unafiki, ana msimamo kweli kweli, big up sana. Kwa sababu kwamba hili chawa limenyoka kweli kweli, hauna baya tajiri. Yakasema kwamba mnatuchosha jamani na makiki yenu yamebuma. Yakasema pia kwamba uchao unalipa jamani. Kwa sababu kwamba mama yako umemzidi kila kitu hadi pua. Yakasema pia kwamba thank you for supporting Zuchu and Diamond. Kwa sababu kwamba ila huyu jamaa, kwa sababu kwamba Baba Levo ni kama mtu, hakuna kama mama, naondoka na mama. By the way ameandika Baba Levo ni kama mimi tu.